Ni Aprili 18 mwaka 2024, msikilizaji wa MTV na mtazamaji, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hujambo na karibu tena katika matangazo ya awamu ya mwisho. Mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya kwa siku ya leo kutoka katika mji wa Kigoma nchini Tanzania. Na tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na makundi ya vijana wa vuguvugu waomba wenzao kuachiliwa huru waliokamatwa na polisi Jumatatu ya Aprili 17. Lakini mkoa wa Kigoma umepokea jengo la tiba na matunzo kwa watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi lililofanyiwa ukarabati pamoja na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 270. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo katika meza ya matangazo ya MTV kisikika kutoka Afrika ya Kati, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu.
Endelea kusikiliza MTV.
Goma, makundi ya vijana wa vuguvugu waomba wenzao kuachiliwa huru waliokamatwa na polisi Jumatatu ya Aprili 17, na bila hivyo watajichukulia sheria mkononi, hali na kuomba amani katika mji wa Goma. Prasede Itula ni wa kundi la Lusha RDC Afrika anaeleza.
Sisi kama vikundi vya vuguvugu tunaomba wakuu viongozi wafanye yote iwezekanavyo ili ndugu zetu waweze kuachwa huru, kwani hakuna kosa lolote ambalo walifanya. Kuomba sécurité na kuomba démission ya meya wa muji kabisa sio kosa kufuatana na katiba yetu ya Kongo. Tunaendelea kudénoncer hiyo mambo ambao wakuu viongozi wako wanafanya wakifunga watu kiolela, ijapokuwa walikuwa wakiandamana bila fujo, wakiandamana d'une manière la pacifique, hawakukuwa wanaleta fujo, hawakufunga barabara, hawakufanya kitu chochote, walikuwa tu na vikartasi ambavyo kuko mamessage ya kuonesha kwamba usalama unaendelea kuzorota hapa ndani ya mji wa Goma. Ndio maana tunasema wandugu zetu wa vikundi vya vuguvugu waweze kuachwa huru. Pasipo hiyo kabisa hatutapatika mikono, tutaendelea kupambana na hadi tutaweza kumtosha, kumwondoa meya wa muji hapa ndani ya mji wa Goma, kwani ameshindwa na kazi yake ya kupatia wakaaji wote wa Goma sécurité ama kulinda wakaaji wote wa Goma na vifaa vyote vya wakaaji. Tunashangaa kuona ndugu zetu wanawezwa kutupwa ndani ya cachot ya PD bila procédure juridique yoyote. Ndio maana tunaendelea kusema hiyo kabisa wana violer masharti za haki za kibinadamu. Alafu kwa kweli ndugu zetu, kwani hawako majambazi, hawakufanya kosa, ndio maana inabidi waweze kuachwa huru bila kukawia.
Na mapigano makali yameripotiwa kati ya M23 na wapiganaji wa Wazalendo wa FPP na A au FP tangu asubuhi. Na msemaji wa kundi la FPP AP Agustini amesema kwa sasa mapigano makali kati yao na waasi wa M23 katika mji wa Kibirizi. Unakumbuka kwamba mji wa Kibirizi uliachwa na jeshi la serikali na kuchukuliwa na wapiganaji wa M23 bila kushuhudia mapigano makali, huku wakazi wa mji huo wote wakiwa wameshakimbilia miji ya Kanyabayonga na Kirumba. Na hapa Kigoma, wakulima wa zao la kahawa wilayani Kakonko mkoani Kigoma wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na pembejeo za kilimo, viuatilifu na elimu bora ya kilimo hicho. Baadhi ya wakulima katika kata ya Rugenge wilayani Kakonko mkoani Kigoma wamesema kutokana na zao hilo kuwa geni kwao bado wanahitaji elimu zaidi ya kilimo, lakini pia wameomba serikali kusaidia kufikisha pembejeo kwa wakati ili kuepuka hasara.
Viuatilifu vya kuweza kutunza mimea hii inakuwa ni shida, hususani mbolea na dawa za kupulizia wadudu.
Na ningeomba kabisa kama serikali ingekuwa mbele yetu kabisa kutusaidia. Tuna changamoto nyingi. Kwa mfano kama soko linatusumbua, hata kama tukiwahamasisha wenzetu kwamba waweze kuwa wakulima, cha kwanza kabisa wanatuhoji, mnaziuzia wapi hizi kahawa?
Changamoto ambazo tunakutana nazo kuhusiana na zao hili la kahawa, kwanza kabisa kwa kata yetu ya Rugenge ni Jambo ambalo ni kama mpya.
Kwa upande wake, Faustin John, afisa kilimo wilaya Kakonko, amesema idara ya kilimo imejipanga kusaidia wakulima hao hasa kuwaunganisha na vyama vya ushirika ili waweze kukopa viuatilifu dawa, huku Deusdedith Kalombo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kahawa nchini Tanzania amesema kuwa wamekuwa wakitoa mbegu ambazo zinavumilia magonjwa na kuhamasisha wadau kutoa pembejeo kwa wakati.
Lakini mikakati ya wilaya katika upande wa kupata viuatilifu, tupo katika mkakati mmoja wa kuanzisha vyama vya ushirika ambavyo vitasaidia kwa wakulima kwenda kukopeshwa kupata hivyo viuatilifu maeneo yale.
Tumeweza kutatua tatizo hili la magonjwa sugu ya kahawa. Kwa upande wa Arabica, magonjwa ya chulebuni ambayo yanaathiri matunda ya kahawa na kusababisha hasara au upotevu wa zao takriban 90%.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania Bwana Kilombo ameendelea kusema kuwa licha ya changamoto zilizopo, taasisi yake imekuwa ikijitahidi kuzitatua na kueleza kuwa kwa sasa uzalishaji umeongezeka tofauti na miaka ya nyuma, ambapo miaka mitatu iliyopita wazalishaji walizalisha tani 50,000 na mwaka jana tu kwa mwaka 2023 wamezalisha tani 80,000.
Katika miaka 5-6 iliyopita, wastani wa uzalishaji wa kahawa ulikuwa ni tani 50,000 kitaifa, lakini sasa hivi tumevuka, tumeanza kupanda taratibu. Miaka 3 iliyopita tulifikisha tani 70,000 nchi nzima, na kwa mwaka jana kwa mara ya kwanza tulikuwa na rekodi ya kuzalisha tani 80,000.
Katika wilaya Kakonko hadi sasa kuna wakulima wa zao la kahawa wapatao 8,000 tu, huku ikikadiriwa kuwa kufikia mwaka 2027 wakulima wa kahawa katika wilaya hiyo watakuwa zaidi ya 15,000 watakaoweza kuzalisha kahawa zaidi ya tani 200,000 kila mwaka. Na wanasiasa wote kutoka Beni na Butembo wameomba kurudi nyumbani Beni na kutafakari kuhusu mauaji yanayoendelezwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni ADF. Vijana wa Rucha waliokubali kuzungumza na MTV News mjini Beni wameomba wanasiasa wote wa ngazi zote ambao wana asili yao ya Beni na Butembo, Lubero kurudi nyumbani na kuomboleza pamoja na wakazi wa Beni vifo vya watu ambao wamekuwa wakiuawa kwa sasa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF, huku wengi wao wakiuawa wakiwa mashambani pembezoni mwa miji ya Beni. Wakazi hao walioamua kulima pembezoni mwa mji wa Beni kutokana na kwamba mashamba yao kwa sasa yameshabaki misitu kutokana na mashambulizi ya kila siku na makazi yao yakiota miti baada ya kukimbia vijiji vyao ambavyo ili kujiepusha na mauaji ya kinyama, ndugu, marafiki na majirani wakiuawa kwa shoka, visu na marungu na watu ambao hadi sasa hawajulikani imani yao, huku serikali ikisema ni wapiganaji wa ADF, kundi la ADF ambalo wana makamanda wao kutoka taifa la Uganda. Mauaji ya watu wa eneo la Beni yalianza mwaka 2010 katika maeneo ya Opera na Maimoya ambako watu wengi walitekwa na kupelekwa porini na kugeuzwa kuwa wapiganaji ambao hujigamba kuwa Waislamu na kuwa lengo lao ni kufanya eneo la Beni linatangazwa kuwa eneo la Waislamu, swala ambalo hadi sasa linafanyiwa uchunguzi wa kina kufahamu ukweli wa wapiganaji hao na shabaha yao kamili. Watu kadhaa ambao MTV News wamezungumza nao wamesema wapiganaji hao wengi huvaa uniform ya jeshi tiifu la serikali ya Kongo FARDC na wengi mavazi ya kiraia ama hata mavazi ya jeshi la Uganda UPDF wakati mmoja, huku wapiganaji wengine wakiwa ni kutoka Uganda, Kongo DRC, Kenya, Sudani Kusini, Burundi na Rwanda ambao wameshajiunga na kundi ambalo serikali ya DRC imeshatangaza kuwa kundi la kigaidi. Mauaji ya Beni yamesababisha watu wengi kupoteza maisha huku wengine wakibaki yatima, wajane ama familia nzima kuteketezwa kwa kuuawa kwa mapanga ama kwa risasi katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa pia MONUSCO ambao wako Beni zaidi ya miaka 10 na DRC zaidi ya miaka 20, lakini mamia ya wakazi wakiendelea kupoteza maisha. Wakazi wa Beni na Butembo wamekuwa wakijaribu kufanya mgomo kama haramu ya kupinga mauaji hayo bila ya kusikilizwa. Na hatimaye Nyiragongo. Wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Kayembe tarafani Nyiragongo wamesema serikali imewasahau kwa msaada wakiomba kurudi kwao kwani maisha yao yamekuwa magumu. Kutoka kambini Kayembe na Dege Mremba ana ripoti zaidi.
Anita Jolie ni mama wa watoto 7, amesema maisha yao inaendelea kuwa mbaya tangu wafiki kambini, waomba msaada kwa wakuu viongozi.
Hapa tunaishi hapa na mateso tu, tuko tunateseka hapa, njala na tena na kututupilia nje na kumwanga chakula na yenye tunatokea kulombalomba tu watoto na ni kuteseka, tunaenda lombalomba kule Goma na korela tulishakosa nini mai tu ya kutumikisha. Najua mtu anatokaka kuwese anakamata mai ananawa, wala watu wanaenda kolopa kusudi basiambukizwe na tunahitaji kusudi batusaidie juu na kugonjwa nani diare na unakosa chakula na ni kukufa tu.
Mama huyu Odette asema maisha yao ya kila siku ni kwenda katika mji wa Goma kuombaomba ili watoto wao wapate chakula.
Nilikimbiaka vita ya M23. Pa mimi naishi juu ya kwenda kuombaomba birere. Sasa watoto bana ninapata watoto njoo banakula. Kama mimi nakosa watoto banalala njala. Watutafutie chakula njala juu njala ni njoo yenyewe natutesa hapa na kutupatia nafasi kwa kwenda juu walimu wanatutesa hapa masomo.
Si hapa mukambi ya Kahembe tunaishi mubaya sana. Ya kwanza hatuna mai, ya pili hatuna chakula, na tunalomba kusema seme omwe bafukuze 33 irudie kwa Rwanda, turudie kwetu. Njoo ile mama journaliste.
Kwa upande wa kiongozi wao asema ni zaidi ya mwaka moja sasa tangu wafike katika kambi hii ya Kahembe wilayani Nyiragongo. Waomba serikali ifanye nguvu ili wapate chakula au warudi katika vijiji vyao.
Tulifika hapa tarehe 26 za mwezi wa 5 kutoka Rutshuru, Rugari, Kanombe, Nkokwe hata na Rubare. Tulifika hapa juu ya kukimbia M23 na inatukimbiza na mpaka hivi kwetu M23 ingali. Wakati tunafika hapa tunafikia masomo na hivi tungali tunateseka, hatuyapata mtu wa kutusaidia. Ikiwa ni chakula hakuna, hatuyapata chakula, maana tuko maisha mabaya hapa mai site ya Kahembe. Na hivi leta ikaona jinsi tuko nateseka, inaweza tafuta jinsi kwenye inaweza tuelekeza purke tuone kama tunaweza pata maisha ya mzuri, paske inatusaidia na kuchakula juu mpaka hivi hatuyapata chakula.
Utafahamu kwamba kwa siku za leo wakimbizi wote wanaopatikana katika kambi mbalimbali pembezoni na mji wa Goma, ombi lao kwa sasa ni kurudi katika vijiji vyao, kwani maisha yao inaendelea kuwa mbaya. Nadege Mulemba, MTV.
Na kwa taarifa hiyo ya Nadege Mlemba ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari ya MTV. Kwa niaba ya wote uliowasikia, mimi ni Tryphon Odas, ni kusihi tu uendelee kusikiliza na kutembelea mitandao yetu ya MTV online, lakini pia kumbuka tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Asante na hadi wakati mwingine.